Bora ningezaliwa na simba kuliko kuzaliwa na mama mnyama hatari kama wewe. Bora ufe mbweha mkubwa wewe.
Uogope Mungu Ali. Mimi mama yako mzazi nimekukosea nini?
Ungejua Mungu usingeniroga.
Kwa nini nikuloga na uchawi mimi naupata wapi? Utaniua bure mwanangu.
Unanifanya mimi napata tabu. Naishi maisha magumu kama haya. Mama gani? Roho mbaya. Mama gani una roho mbaya? Sasa kwa nini ulinizaa?
Kuna nini? Wewe umenishtua, umepiga makelele. Kuna nini Walii? Umepiga makelele sana, umenishtua.
Irene, nimeota ndoto mbaya sana.
Yaani ndoto ndio imekufanya uwe namna hii?
Ndiyo, ni ndoto ambayo toka nimezaliwa sijawahi kuota.
Basi watu wangekuwa hivyo wasingeishi kwa raha. Hebu rudi tulale. Rudi tulale.
Hauna sababu ya kuwa na mawazo. Kwa mila zetu sisi Wazigua, hizo ni ishara njema kabisa.
Ni ishara gani njema inakuja na vitisho namna hii? Eh? Unajua mama, mimi mama nakupenda sana. Hata Irene anajua nakupenda sana mama yangu. Nimekosa raha kwa kweli.
Ni ishara gani hiyo mama?
Ni ishara nyinyi kupata mtoto. Na hakuna la ajabu. Ukistaajabu ya Musa utaona ya Firauni.
Unamaanisha nini mama?
Namaanisha kwamba zamani ilikitokea jambo kama hilo, tena tunafanya sherehe kabisa.
Mimi najua nyinyi Wazigua mna tabia hiyo. Yaani vitu vidogo vidogo mnafananisha sana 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 na mnachanganya changanya na haya mambo ya mila na desturi na mimi mambo hayo sina. Mimi imani ya hivyo sina mama kabisa. Najua haya mambo hamna. Hata kama yapo lakini mimi siyaamini.
Sema hivyo mpenzi. Ni bora tuende tukajaribu kuliko kukaa hapa. Lisemwalo lipo, isitoshe wewe ni mtu mzima.
Sikiliza niwaambie ni wanangu. Tatizo mnadharau mila. Mngekuwa mdharau mila, yaani ili mngelipa uzito. Nachowaambieni, kuna sehemu nataka niwaelekeze kijijini kwetu huko Kimanga. Kuna mganga mmoja anaitwa Warda. Ni msichana mdogo tu, lakini anafanya maajabu sana. Hata shangazi yenu Watende alikuwa na matatizo kama hayo. Tena yeye aliishi kwenye ndoa yake kwa muda wa miaka 10 bila kupata mtoto. Akaenda kwa huyo binti na akapata mtoto.
Mama, wala hata usijali. Sisi tutakwenda. Tena nadhani kesho ndio siku nzuri maana Walii haendi kazini.
Hodi. Hodi hapa.
Karibuni. Hakika mmefika sehemu ambayo imetukuka. Tafadhalini, naombeni mikono yenu niwapake mafuta. Vizuri. Sasa mtatufuata tunapokwenda. Ila mtaitikia wito huu ambao sisi tutaimba. Nikisema kajungupe, nasema kajungu pepe. Kajungupe, kajungu pepe. Kajungupe,
Kajungu pepe.
Kajungupe, kajungu pepe. Kajungupe, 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 Kajungupepe, Kajungupe, Kajungupepe, Kajungupe, Kajungupepe, Kajungupe, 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 Kajungupepe, Kajungupe, Kajungupepe, Kajungupe, Kajungupepe, Kajungupe, Kajungupepe, Kajungupe, Kajungupepe, Kajungupe, Kajungupepe, Kajungupe, Kajungupe, Kajungupe.
Kajungu pepe. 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 Kajungu pepe.
Kaiga igira babuzirwa nkainywe ebanga lyona linyatikani mumpulira kusaidia abantu ababago bombwanyu. Karibu tata, karibu mawe, karibu, karibu, karibuni sana. Karibu Irene. Mimi ni jabali la kale lililosalia kwenye nchi ya Wazwendi, lililokuwa kiti cha Malkia Nyerufa. Karibu Wali, karibu Irene. Nyegera, nyegera mno. Mwago bomo akaigi. Kaigi aigira babuzirwe nkainywe. Mtagira byemba. Karibu tata, karibu mawe. Mtura mbungya mbwenu mwaguza. Mtoto mtapata. Tena wa kiume. Sawa sawa. Juma, niletee dawa yangu. Mna shida kubwa sana, lakini maisha leo. Kwata mawe. Shika, usiogope. Kwa tata. Msiogope. Ogwono mujuna. Amujuna ogujuna ababuzirwe nkainywe. Maana yake ni hivi kikwetu. Yani hiyo dawa tunaita omjuna. Yani itawasaidia kitu mnachokitafuta kwa siku nyingi. Sawa sawa.
Sawa sawa.
Kwata. Shika mama, usiogope. Kwata. Msiogope. Orwana rubingo. Orubinga ebibi biri omwanyu byona. Wababingira ebibi byona. Ekyo mukuiga mwijo kibona. Maana yake ni nini? Hii dawa kwetu tunaita rubingo. Yaani hii itafukuza mabaya yote yaliyomo ndani mwenu. Mnachokitafuta mtakipata. Naombeni muitunze hiyo dawa. Sogea hapa mama. Usiogope baba. Sogea hapa. Hey, kaiga igira mwisikyo gwa kuiga bipate. Tata yatesekire biro bingi kaziro.
Nilikwambia ofisi hii inaendeshwa na akili zaidi kuliko maarifa. Umeona upuuzi unaofanya?
Najua kweli nimekutia hasara, lakini sikuwa nimetarajia.
Unajua haya madeni mimi nitayalipaje?
Naomba unikate katika mshahara wangu.
Pumbavu. Mshahara wako uingie hata theluthi ya madeni. Hii ofisi inaendeshwa na pesa. Nasoma maneno maneno. Haya maneno hayawezi kuendesha kampuni. Ni vitu viwili tu. Ni kufilisi ama nimwite mwanasheria ukafungwe jela.
Bosi wangu.
Nimefanyaje?
Bosi wangu, naomba nisamehe. Mimi nitaishije maisha haya?
Umeona msamaha ndio utaweza kulipa madeni yote? Nahitaji ni kufilisi ama ukafungwe jela. Na sio kukufilisi kitotototo, hadi soksi zako, chupi, kila kitu nataka nikufilisi kabisa.
Hali yangu ya maisha ni ngumu. Mimi nitaishije namna hiyo bosi? Naomba unisamehe.
Najua umetoka mbali na nimekupokea kwenye hii ofisi nikakufundisha kazi. Nitakufilisi ukaishi kama ulivyokuwa unaishi. Hakuna namna nyingine. Chagua moja kati ya hivyo viwili.
Sasa
Umeona hilo jina lilivyokuwa zuri? Nililipatia shida sana mpaka wakalijua kama ulivyolijua wewe. Si kwa hasara hiyo ambayo umenipa, Chagua moja. Bado nina shughuli nyingi sana za kusababisha niendelee kuheshimika kuitwa Mr. Sanji. Na kusubiria wewe tu na si vinginevyo.
Mwite mwanasheria.
Yes, hello. Habari. Hebu sogea hapo ulipokuwa nasikia kelele. Nilikuwa nakwambiaje? Unaweza kuja ofisini saizi hapo. Nilikuwa nakuomba uje kidogo. Na matatizo tu mawili matatu. Okay, sawa.
Karibu. Salma. Vipi, mbona hivyo? Kuna nini? Alafu mbona usiku sana? Salma, umefikaje hapa na umepajuaje? Okay. Tuachane nayo. Kwa nini usiku? Mtoto wa kike unalia namna hiyo? Nini?
Nimefukuzwa nyumbani leo mchana, nilikuwa nikipatafuta hadi saa hizi ndio nimefika hapa. Jose,
Sema, sema, sema.
hapa nilipo
Salma,
nina kiumbe ndani ya tumbo langu, hiyo ndio sababu. Jose, usiseme hivyo. Maneno gani hayo unaongea Jose? Maneno gani hayo? Unataka mimi niende wapi? Ujauzito mimi nimpelekee nani? Hata wewe unanitupa Jose. Siamini.
maanisha hayo Salma.
Siamini.
Nazungumzia maisha halisi Salma. Wewe mwenyewe unajua. Angalia jinsi ninavyoishi hapa. Sina kazi, nashindwa hata kujikimu. Nitawezaje kukaa na wewe humu? Si nitakulaza njaa bure tu. Isitoshe, mimi hapa mjini sina ndugu. Ndugu zangu wote wako Pangani, labda nikupeleke Pangani.
Hapana, hapana Jose, sasa mimi nakupenda, Nakupenda kutoka moyoni mwangu Jose. Jose, nakuahidi, nakuahidi Jose, nitakuwa na wewe bega kwa bega. Chochote mimi nitakula, popote nitalala, vyovyote mimi nitavaa.
Salma, basi.
Jose, nakupenda.
Salma, basi. Okay. Usilie.